Good morning, good morning. Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako sio mbaya. Bado unaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Hata kama unaweza sema ya kwamba na ujiulize, je, Pastor, ukijua yale ambayo ninayapitia, ukijua ile hali ambayo niko kwa sasa, mambo sio mazuri, lakini Mungu yupo pamoja nasi. Mungu yuko upande wako. Mungu anakufikiria mema. Hivyo basi, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na kutunyunyizia hizo baraka zake kupitia hilo neno, pia kutuanzishia siku kama tumebarikiwa. Karibia ili tukaweze na kubarikiwa.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Matumaini yangu ni kwamba umeamka vyema, ugali wa afya, na bado Mungu anazidi kuwa upande wa kwako. Na matumaini yangu ya kwamba katika neno letu la siku litakubariki na litaweza kukuinua. Na tuweze kuomba ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya mpenzi mtazamaji ambaye ninajua ya kwamba ako tayari kulipokea neno hili. Na hakika wewe Bwana ni kwa sababu yangu ambayo umenituma ili nikanene neno lako. Bwana, ninajua ya kwamba katika ujumbe wa siku ya leo utaweza kuwa wa baraka kwa mtazamaji na ataweza kuinuliwa. Asante ni kwa sababu na hata neno hii, bariki Mungu ili likaweze kuwa ya baraka kwa mtazamaji. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Ruthu, Ruthu kifungu cha kwanza. Nitasoma mstari wa 20 nifike mstari wa 22. Ruthu kifungu cha kwanza mstari wa 20 tufike mstari wa 22. Neno la Bwana linasema hivi: Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shayari. Mpenzi mtazamaji, lengo letu la siku ya leo ni nguvu katika udhaifu. Nguvu katika udhaifu, ama we can say strength in weakness. Tunaposoma historia ya Naomi, tunajua ya kwamba Naomi alikuwa na wakaza mwana wawili, na katika hali ile ambayo alikuwa anakaa na wao, tunaona Naomi mume wake aliaga, na hata watoto wake wote wawili wa kiume pia wakaweza kuaga, na akabaki na wakaza mwana wote wawili. Na walipokuwa katika mazungumzo na wao, aliangalia hali yake na akaona ya kwamba hataweza kuwazalia na hata waume wengine. Ndipo basi tunaona katika maandiko, katika kitabu hiki cha Ruthu, tunaona Naomi anawaongelesha wakaza mwana wake na anawaambia, anawasihi ili wasije wakamfuata, mbali kila mmoja akaweze kwenda na njia zake na wakatafute na jamaa zingine. Lakini tunaona ya Ruthu ambaye ndiye alikuwa mkazamwana wake wa karibu, tunaona ya kwamba katika usemi wake anamwambia mama yake ya kwamba atamfuata mahali atakapoenda, na katika mahali atakapokaa hapo ndipo patakuwa mahali pake. Na tukisoma maandiko tunaona ya kwamba juhudi zake ziliweza kutia fora, kwa maana Ruthu hakuweza kuachana na mama yake. Na katika kuenenda kwao, baada ya kuenenda, tunaona walienda wakafika Bethlehemu.
Na walipofika Bethlehemu, kwa maana huo ndio mji ambao Ruthu alikuwa ametoka pamoja na watu wake, tunaona ya kwamba katika usemi wake Naomi anasema ya kwamba anaambia watu wasiweze kumuita Naomi tena, kwa maana moyo wake ulikuwa unakuwa na magumu na moyo wake ulikuwa unaumia sana, kwa maana aliona ya kwamba akitoka huko Bethlehemu alikuwa amejaa, lakini akirudi amerudi hata bila kitu. Huo ni kuonyesha ya kwamba ni kama yeye Naomi alijiona ya kwamba ni kama ako na udhaifu ambao ulikuwa ndani yake. Alijiona ya kwamba udhaifu ambao ulimzingira ni kana kwamba yeye kwa maana ana familia, yeye kwamba maana ana bwana, yeye kana kwamba ana watoto, watu watamuita jina gani, watu watamuona namna gani, watu watamuelewa na njia gani. Lakini katika usemi wake anawaambia watu, msiniite Naomi tena, bali mkaweze kuniita Mara. Katika neno hili Mara linamaanisha uchungu, kwa maana katika moyo wake ulikuwa una uchungu mwingi sana. Lakini tukizingatia maisha yake Naomi, ijapokuwa anaona ya kwamba yeye ana maana, lakini kunalo jambo ambalo Mungu alikuwa anamkusudia, na ndio sababu tunaona aliambatana na mkazamwana wake Ruthu katika kuenenda kwake kurudi nyumbani. Na katika hii hali, ijapokuwa alijiona ya kwamba yeye ni mdhaifu, Mungu bado alikuwa na kusudi ni kwa ajili yake, na kwa maana kulikuwa na nguvu ambazo yeye mwenyewe angeweza kuziona kupitia kwake Ruthu ambaye ndio alikuwa anamfuata. Mungu yeye mwenyewe alijua, na hali yake ambayo alikuwa anapitia bado Mungu alikuwa anajua. Ijapokuwa alikuwa anaona ya kwamba Mungu amemtesa, ijapokuwa alikuwa anaona ya kwamba Mungu amemwacha, ijapokuwa alikuwa anaona ya kwamba Mungu anaweza kumsahau, Mungu bado alikuwa pamoja naye. Na katika huo udhaifu ambao yeye mwenyewe aliuona, Mungu aliweza kumtia nguvu. Na watu labda hawangemuona jinsi alivyokuwa anajiona, watu hawangemuelewa jinsi alivyokuwa anajielewa, lakini Mungu yeye mwenyewe alikuwa na kusudi jema ni kwa ajili yake. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka uweze kujua ya kwamba Mungu anawatia nguvu watu wote ambao wana udhaifu. Mungu anaelewa na udhaifu ulio nao. Mungu anaelewa na hali ambayo unaipitia. Mungu anaelewa na magumu ambayo uko. Unaweza kujiona ya kwamba jina lako linaweza kubadilika, hali yako watu wanaweza kuiona na njia nyingine, lakini asubuhi leo nataka kukuambia kwamba katika huo udhaifu, katika hiyo hali ambayo unajiona, ninakuambia kwamba Mungu anaweza kukutoa katika hiyo hali na akaweza kukutia nguvu na akaweza kuenenda pamoja nawe. Jambo lingine, kila mtu katika udhaifu wake bado Mungu anampenda. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao wanaangalia hali zao na wanajiuliza maswali mengi sana, wanajiuliza kwamba je, hakika katika hii hali Mungu ananipenda, Mungu ananijali, Mungu ananielewa? Ninataka kukuambia kwamba Mungu bado anakupenda. Bado Mungu alikuwa anampenda Naomi, kwa maana alikuwa na kusudi jema kwa ajili ya jamaa yake, na ndio sababu aliambatana pamoja naye ili akaweze kubariki katika baraka zile ambazo alikuwa amemkusudia kupitia kwa mkaza wake mwana Ruthu, na kuambia kwamba mpenzi mtazamaji, katika hali hile ambayo uko, na kuambia kwamba Mungu bado anakupenda, Mungu bado anaelewa na hali yako, Mungu bado anakujua wewe na ustahili atakufa moyo. Mpenzi mtazamaji, jambo lingine ni kwamba Mungu hawezi kuacha mtumishi wake kwa agali bado anamjali. Mungu anakujali wewe. Mungu anajali maisha yako. Mungu anajali familia yako. Uone unatazama mambo yako, unaona ya kwamba hali ile mambo yako yanavyonenda, familia yako jinsi ilivyo, ni kana kwamba unaona mambo sio kama ya kawaida, na kuambia kwamba God is on your side. Mungu ataweza kukutia nguvu katika huo dhaifu, katika hiyo hali ambayo unahisi ya kwamba Mungu ni kana kwamba amekuacha. Mungu bado angali upande wako. Mungu bado angali anasimama nawe. Mungu angali anatembea pamoja nawe na hataweza kukuacha, kwa maana ni Mungu anayekupenda. Mpenzi mtazamaji, tujue tusiwe na hofu, kwani Mungu ana mpango mwema kwetu. Je, unajua ni mipango ipi ambayo Mungu ako nayo kwako? Unajua ni mpango gani ambao Mungu amepanga hata kwa ajili ya watoto wako, ambao labda unaona wakati kama huu Wanakaa maisha ya kuteseka, wanakaa maisha hata ya kulia, wanakaa maisha na hata ya kwamba umeshiwa na karo na uwezi kuwasomesha, na kuambia kwamba katika hiyo hali Mungu ataweza kukuinua. Usijione ya kwamba uko chini, usijione ya kwamba umesahaulika, usijione ya kwamba umeachwa, usijione ya kwamba umepigwa na Mungu. Bado Mungu anakupenda, kwa maana upendo wake kwako ni mwingi na unafaa hata zaidi na zaidi, kusudi zaidi ya vile unavyofikiria. Jua ya kwamba Mungu anakupenda. Jitie nguvu katika hii safari, jitie nguvu katika hii hali, jitie nguvu katika hiyo hali ambayo unapitia, na ujue ya kwamba bado Mungu anakupenda, na ujue ya kwamba bado Mungu anakujali, na ujue ya kwamba bado Mungu ataenenda pamoja nawe, na ataweza kukutia nguvu, na ataweza kutembea nawe katika hali zako zote. Tazama jinsi Naomi anavyojiona. Hata kama unajiona kama Naomi, na kuambia ya kwamba mambo yanaweza kwenda kubadilika. Mtumainie Mungu. Naambia Mungu ya kwamba ombi lako liwe kwa Mungu kwamba Mungu, katika udhaifu wangu nitie nguvu, kwa maana utatiwa nguvu na utaweza kutembea na utakuwa na ushuhuda na hata kwa watu wengi, na utawaambia jinsi Mungu alivyokutendea na jinsi Mungu alivyokufanyia. Bwana akubariki na akaweze kulibariki hata neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye asubuhi ya leo amenitazama na amelisikia neno lako mtakatifu. Ninaomba Bwana, neno hili likaweze kuwa ya baraka kwake, na hata katika udhaifu wake. Mungu, ninajua kwamba ni wewe unaowatia nguvu wote ambao hawana nguvu. Ninaomba ukaweze kutia mtazamaji nguvu, na hata katika ile hali ambayo ako hata sasa, Bwana akaweze kuona mkono wako na ukaweze kumsaidia na ukaweze kutembea pamoja nawe, na nguvu zako Bwana zikaweze kumzingira. Inuliwa Bwana, imidiwa, na ukaweze kutenda zaidi kwa mtazamaji kama vile ulivyokusudia asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mtazamaji na mtakatifu Mungu wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina.
Nguvu katika udhaifu. Tumeweza na kufundishwa juu ya Naomi. Naomi ni huyu, yaani alifika wakati akawa mdhaifu na akajiona mdhaifu, akaona ni kama yani kwake ni kama Mungu ampendi, akawa ni kama anajichukia, akawa ni kama anajiuliza, kama vile wewe unaweza kuwa unajiuliza, mbona niamke katika uso wa dunia? Mbona haya yanipate? Mbona yani kila wakati mbona mimi? Naomi alifikia yani hicho kiwango, akajiona ni kama hapana, hakuna kizuri mbele yangu. Na Naomi ni huyu, yani aliweza kufikia wakati mmoja anasema ya kwamba wacheni, wakati ambapo aliweza na kurudi katika watu wake, yani wakasema, wakamuita Naomi, lakini akawaambia kwamba hapana, msiniite Naomi tena, hilo sio jina langu, mniite Mara. Maana ya Mara ni Mara ilikuwa inamaanisha uchungu. Maana Naomi yani alikuwa anapitia uchungu, akikumbuka ya kwamba alitoka akiwa na watoto wake wa kiume wawili, akiwa na wakaza mwana wake wote, akiwa na mume, lakini sasa anarudi bila mume, amekufa. Anarudi bila watoto wake wa kiume wawili tu wameaga. Sasa yuko na wakaza mwana wake wawili. Mmoja ni huyu ameweza na kubusiana na yeye akaenda. Ruthu akaweza kusimama pamoja na mama yake na akamwambia ya kwamba siendi, nitafuatana nawe mahali popote pale utakuwa, watu wako ni watu wangu, mahali pale ambapo utaweza na kuzikwa hapo hapo nitazikwa pale. Nami kumbe hapo anajua kuna kitu kikubwa Mwenyezi Mungu alikuwa anaandaa. Kuna kitu kikubwa kilikuwa kwa njia, kilikuwa katika mipango ya Mwenyezi Mungu kutimiza juu ya kizazi chake.
Na hayo yote kupitia kwa Ruthi. Kila mtu anajua ya kwamba kupitia hapo hata huo ukoo ndio tuliweza baadaye na kupata Yesu Kristo. Yaani kuna kitu hicho kikubwa Mwenyezi Mungu alikuwa anakienda kupitia hapa kwa mtumishi wake Naomi. Hata kama alipitia mangumu, hata kama kuna wakati alijiona mdhaifu sana, nguvu katika udhaifu. Jipe moyo, jipe nguvu, jitie nguvu mtazamaji wangu. Haijalishi majina umeitwa mara ngapi. Kuna wengine sasa hivi unaitwa majina kulingana na ile hali ambayo upo kwa sasa. Kile ambacho unakipitia unaitwa majina kulingana na hiyo hali. Wengine ukitembea unasikia yule mkopaji, unasikia yule maskini, hilo sio jina lako lakini unaitwa. Yaani Naomi hata hakuitwa lakini aliona haitwe, akasema ya kwamba niiteni Mara. Maana yake uchungu. Mimi ni mwanamke ambaye ninapitia uchungu, nimeona mauchungu. Sijui umeona uchungu aina gani katika maisha yako. Bado Mungu yuko pamoja nawe, Mungu anakujali, Mungu anakupangia makubwa. Mungu anapangia watoto wako makubwa, familia yako makubwa. Acha kujiona mdhaifu, jipe moyo. Yaani jitie nguvu na useme ya kwamba kama tu nitaendelea na kuona mazuri nikiwa katika uso wa dunia. Jitamkie baraka. Jiite majina makubwa makubwa. Acha kujiona mtu ambaye yani si wa maana. Wacha wakuone ukiwa wewe si wa maana, lakini Mungu akuone ukiwa wa maana, na wewe ujione ukiwa wa maana. Jiite hata baraka. Ona mtu ambaye anaenda mbali, jione mtu ambaye anaenda mbali. Jitamkie makubwa, jitamkie makuu. Tamka baraka katika familia yako, katika watoto wako. Ona watoto wako wakienda mbali. Acha kuona ya kwamba hapa hata mkitia bidii mtaenda wapi? Unaona mahali tuko, unaona yani familia yetu venye inakaa, hakuna mtu mmoja ako na kazi, hakuna mtu mmoja ako na hiki na kile. Mpaka watoto wengine mnafikia mahali mnaanza kuona ya kwamba hata ningezaliwa katika ile familia ingine, mbona nilizaliwa hapa? Mwenyezi Mungu yuko na kusudi njema juu ya maisha yako. Acha kuona uchungu kila wakati. Ona Mwenyezi Mungu akikuinua, ona Mwenyezi Mungu akikutumia hata kuinua hiyo familia yenu. Ona Mwenyezi Mungu akikuinua hata kubadilisha jina la familia yenu ikaweza na kuitwa jina ingine la heshima. Na hakika hilo litafika. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, Mungu akubariki. Na uanze kujiona ukiwa mtu ambaye anafaa mbele za Mwenyezi Mungu. Bye bye.